Jua kama uwanja uko rafiki, lakini hicho hakiwezi kuwa kisingizio cha kutokupata matokeo. Tunaenda kukaa, tuna siku 10, tuangalie juu. Nawaza kama performance yetu haikukuwa nzuri, hata uwanja haukuwa mzuri, lakini na performance yetu pia haikuwa nzuri. Hicho ni kitu chenye tunapaswa na sisi kujirudia ndani, tuangalie mahali gani tumekosea, alafu tutende kwenye mchezo wa kufuata na Mbeya, tuko vizuri zaidi.
Mwalimu, timu imeonekana leo ikicheza nyuma zaidi. Unasema timu haikucheza vizuri, lakini imecheza kama out katika ile mipango yake ambayo tumekuwa tukishuhudia katika mechi ambazo zimechezwa Dar es Salaam na kwengine. Pengine Namungo waliwabana wapi?
Nikizani tuna wachezaji wengi wenye wako wageni kwenye ligi. Sasa wakiona kiwanja kama hiki wanakuwa kama wanaogopa, lakini hivyo ni vitu vyenye kwenye ligi vinatokea, na kama tuna mahitaji ya kuwania ubingwa tunapaswa kujiadapt kwa kila mahali na kutafuta matokeo kwa kila uwanja wenye tunachezea. Nimesema mbele performance yetu ya leo haikukuwa vizuri sana sana defensively. Tumepoteza mpira mingi, tulikuwa tunajua kama watapiga mpira mirefu, tumewaacha wakaipiga, tukawaacha wakaikamata, hata wakati sisi tumeirudisha kule kwenye mpira inaanguka second ball, tukawaacha wakamiliki pale. Vitu vingi havikuenda vizuri, lakini tunashukuru kwenye na hiyo pointi moja tunaenda kujipanga.
Kwa dakika 180 ngumu mwalimu, ya kwanza ugenini, lakini Simba Wanayanga watarajia nini katika dakika hizi 180?
Sisi tunaangalia mchezo dakika 90 zinafuata mechi ya Mbeya. Hicho ndio kitu kikubwa. Sisi tunaenda kuhakikisha tuko tunajiandaa vizuri, alafu tukimaliza hiyo mechi tutaangalia vingine vya mbele.
Uwanja wa Mbeya na huu unafanana fanana kidogo mazingira, hili nalo nalizungumziaje?
Nawaza kama uwanja wa Mbeya uko vizuri kuliko huyu. Yani huyu uwanja sija maybe ule wa Morogoro.